Turejelee taarifa yetu kuu ambapo naibu rais Rigathi Gachagua anazidi kukumbwa na msuko msuko baada ya seneta wa Tana River Danson Mungatana kuwasilisha hoja ya kupinga mienendo yake kwa afisi ya spika wa seneti, akitaka ijadiliwe katika bunge la seneti na maseneta kutoa misimamo yao dhidi ya mienendo yake. Mtazamaji, wakati huo huo ni kwamba baadhi ya viongozi wamekashifu vikali hatua ya Gachagua wakitaja kwamba inakinzana na bosi wake Rais William Ruto, anavyotuarifu mwanahabari wetu ambaye ni mwanahabari wetu Vincent Oduor. Kunradhi.
Uhasama uliopo kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na bosi wake Rais William Ruto sasa unaelekea katika bunge la seneti. Seneta wa Tana River Danson Mungatana anataka spika wa bunge la seneti kuruhusu hoja bungeni ili kukomesha mienendo ya Gachagua.
A censure motion is a debate from the Senate to strongly show disapproval in the manner in which the current holder of that office is conducting himself.
Hatua ya Gachagua kuonekana kupigia debe maslahi na matakwa ya eneo la Mlima Kenya pekee licha ya wadhifa wake inaonekana kumletea shida.
As a senator of Tana River, I'm aggrieved that my deputy president has decided that against the oath of office he took, he will only fight and focus for the people around where he was born. And this discussion, we must have it. What is going on, Vincent, is wrong. And people must, and this is not political, by the way.
Kwa pumzi sawa, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amemkashifu Gachagua kwa kuvutana na bosi wake, akishikilia kuwa wakati umewadia wa kumrejeshea rais mamlaka ya kumwajiri na kumfuta kazi naibu wake kama ilivyokuwa katika katiba ya zamani.
And is on top of his car. Now he's the real president, misleading people, misguiding the nation. He must be arrested.
Iwapo spika wa seneti ataidhinisha hoja hiyo, basi maseneta wataweza kumjadili Gachagua bungeni na kuamua jinsi anavyofaa kuendesha kazi yake.
A censure motion is a debate from the Senate to strongly show disapproval in the manner in which the current holder of that office is conducting himself.
Haya yanawadia huku hoja ya kumbandua Gachagua madarakani ikitarajiwa kufikishwa katika bunge la kitaifa na wandani wa Rais Ruto. Ijapo baadhi yao wanasema Rigathi anasambaza uvumi huo yeye mwenyewe kwa kujigeuza pweza anayejikaanga kwa mikia yake. Vincent Oduor, NTV.